Chuma cha Mjerumani. Tuzungumze la kimichezo. Bwana, tunafahamu kwa sasa tupo kwenye breki fupi ya kupisha michuano ya international kwa maana ya timu ya taifa ambayo itakuwa leo dimbani ikicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kuwait. Ambokile anazungumza nini kutokana na ratiba ambazo ipo, lakini pia tunatazamia makundi namna ambavyo yamepangwa. Karibu sana, endelea kusalia nasi Bwigane TV. Langu jina Cosma Constantino. Bwana, kwema,
Nashukuru Mungu niko vizuri kama unavyoniona na kama ninavyokuona.
mambo yanakwenda. Chuma cha Mjerumani.
Kimoja Tanzania,
Hivi kwa nini chuma cha Mjerumani?
ndio hivi nilivyo.
Yaani
Mimi huwezi kunifananisha na mtu yoyote, nitabaki kuwa chuma na wewe huwezi kuwa chuma.
okay. Sasa nitamani kujua maana, yani kwa nini chuma cha Mjerumani?
Siku nyingine ukinifuata nitakwambia, lakini leo leta jukumu lako kwangu.
Kwa hiyo sawa. Ngoma bila bila. Bwana, tuambie namna ambavyo unatazama mpaka sasa ligi kuu soka Tanzania bara. Tuanze hapo tathmini yako kabla tujaendelea kuzungumza hayo mengine ya kimichezo.
Of course ligi imekuwa na ushindani mkubwa kwa maana kwamba msimu huu timu zote Giant Tanzania, Simba na Yanga hazijapoteza mchezo hata mmoja, licha ya kuwa Yanga imepata sare kwa maana ya kwamba gapu la alama 2, lakini bado haileti viashiria kwamba ligi ni nyepesi. Hapana, ligi ni ngumu. Kwa maana hiyo timu ambayo imejipanga naona kabisa inayo possibility kubwa ya kuweza kuchukua ubingwa msimu huu, lakini huu ndio msimu pekee ambao TFF na bodi ya ligi wanapaswa kuwa na umakini mkubwa sana.
Kwa nini?
Narudia chuma, huu ndio msimu bodi ya ligi na TFF
Ndio.
wanapaswa kuwa na umakini mkubwa sana, kwa sababu miaka yote ukiangalia katika ushindani ambao miaka ambayo Simba anachukua ubingwa mara 4 mtawalia, ligi ilikuwa iko mbovu sana. Lakini ukiangalia ligi ambayo Yanga anachukua ubingwa, ligi imekuwa ngumu sana. Utabisha kwa mahaba, mimi nakupa fact. Wakati Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, kulikuwa hakuna uwekezaji wa kifedha katika ligi kuu soka Tanzania bara kama misimu minne ambayo Yanga Africans imechukua ubingwa. Misimu ambayo Yanga Africans inachukua ubingwa ndicho tukaona mzigo kutoka Azam ukimwaga kwenye ligi, TBC, NBC na washirika wengine. Lakini pia hata grupu la wachezaji kutoka nje ya nchi kuwa 12 limekuja miaka minne ambayo Yanga Africans anachukua ubingwa. Ilikuwa ni rahisi sana kumuona mchezaji hatari Simba, lakini Yanga Africans hakuna. Ilikuwa ni ngumu kusema Ditram Nchimbi umfananisha na Meddie Kagere, utakuwa umechanganyikiwa. Lakini nao unakuja kuona kuna mchezaji ambaye Simba yupo akija Yanga anacheza, kuna mchezaji yuko Yanga akienda Simba anacheza, kuna mchezaji yuko Singida akija Simba Yanga anacheza kote. Unaelewa vizuri? Maana yake unakuja kuona kwenye ile top 4 bado ni ya moto. Why? Investment katika ligi yetu. Ndio maana nasema kitendo cha Yanga kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo na Yanga amini na Simba ukiangalia kabisa ni kama wamepokezana mara 4 kwa mara 4. Huu ndio msimu mgumu sana kwa bodi ya ligi na TFF ambao wanapaswa kututhibitishia wao ni viongozi kweli wa mpira. Je, wanaongoza mpira kwa mahaba na hisia? Lakini vinginevyo kama watakwenda katika mahaba na hisia, ligi itakuwa mbovu mwisho wa usoni. Nalisema hili mapema. Hatutamani kuona kwamba kunakuwa na viashiria kwa timu fulani iwe bingwa. No. Waamuzi wachezeshe vizuri, wasimamizi wa mpira wasimamie vizuri, mahali pa adhabu itolewe adhabu. Tuone timu ambayo imejipanga vizuri inakwenda kuchukua ubingwa. Licha ya kuwa ligi yetu ni mwili wa bouncer, ni ngumu kusema Singida iwe bingwa, ni ngumu kwa sababu imeshindwa kujipambanua. Ni ngumu kusema Azam kuwa bingwa kwa sababu imeshindwa kujipambanua. Mpaka dakika ishapata sare 2. Watakiwa kuna kasi hapo.
Na huoni ikienda kujipambanua.
Maana vinginevyo ikashinde ikachukua alama 4 katika timu ambazo zimepata alama ngapi? Alama 1 katika raundi ya kwanza. Raundi ya pili ikachukua 3-3. Na wakati huo Kariakoo huko ijipigie. Inaweza Azam. Unakuja kuona ni Kiswahili au ni kitendawili kigumu kuweza kuchukua ubingwa.
Kwa vita bado ipo katika dabi ya Kariakoo hapa kati. Ndio maana nasema waamuzi na wale wanaosimamia waamuzi watende haki. Ligi ya msimu ni ngumu sana. Vinginevyo kama tusipokuwa makini, tutaanza kuona wachezaji ambao ni kama timu inacheza kwa maelekezo au waamuzi wanachezesha mechi kwa maelekezo. Kama, naomba nieleweke, kama hatuchelewi siku kuna nini mawazo. Umenipata vizuri? Kwa kwangu mimi naona ligi ambayo ni ngumu sana msimu huu. Yeah.
Okay, sawa, nimekupata vizuri sana hapo Ambokile, umefafanua namna ambavyo TFF lakini pia pamoja na ligi kuu wawe makini sana kwa msimu huu. Lakini ndani ya hivi vitu ambavyo umevieleza, tumeshuhudia marefari wamefungiwa ambao wamechezesha mechi kadhaa ikiwemo ya Young Africans na Mbeya City na JKT. Ya JKT sikumbuki na nani, lakini nakumbuka hao watu wamefungiwa, lakini pia na Singida na Pamba. Hii inaashiria nini? Ni kwamba pia umakini ambao wako nao ama kuna namna gani?
Kwangu mimi, moja kati ya kitu ambacho naweza nikasema Mungu alitunyima sisi asilimia kubwa wa Afrika na wa Tanzania ni uwezo wa kuchukua kitu ambacho umekiandika kukifanyia kazi kwa vitendo. Hiyo ni changamoto. Hata umlete injinia yupi, hata umlete si mtu amsome aina gani, bado kuna changamoto. Elimu yake atuletee kwenye implementation ni kazi. Licha kuwa unaweza kuwapata wachache wenye uelewa mkubwa, huo uelewa wao wa masomo akaupeleke kwenye implementation ni ngumu sana. Sasa nini maana yake? Waamuzi wetu katika mafunzo wanaoyapata wana changamoto ya mafunzo yale ya darasani kuyaleta kwenye pitch. Mimi sitaki kuamini kwamba kila time ni mashinikizo, hapana. Licha kuwa sipendi mashinikizo, lakini sometimes unakuja kuona mwamuzi una makosa ya kihovyo kabisa. Unajua kabisa kanuni inasema nini wakati wa mechi, ukimbie mita ngapi. Unakuja kuona mwamuzi anakwenda kufanya maamuzi ya hovyo kabisa. Maana yake nini? Huyo mtu ana changamoto ya kile ambacho amefundishwa kwenda kukileta kwa vitendo, ana changamoto yake. Yaani ni donda ambalo limekosa tiba. Kwangu mimi waamuzi limekosa tiba, kwa sababu
Donda lilokosa. Kwa hiyo tunawezekana tukashuhudia mengi sana, huu ni mwanzo.
msimu huu 25-26 waamuzi atafungiwa sana. Msimu huu waamuzi atavurunda sana. Nisikilize, msimu huu waamuzi atavurunda sana kutokana na aidha mashinikizo au uelewa wao kile walichofundishwa waje wakilete kwenye pichi, kila mmoja enjoy. Waamuzi ukiangalia wa nchi kwa 70% wanasababisha watu kuboreka uwanjani, maamuzi yasiyofaa, wanashindwa kutofautisha kati ya netball na football. Filimbi zinakuwa nyingi ambazo hazina msingi. Lakini sambamba na hayo, waamuzi wetu, nazungumza very clear, waamuzi wetu wanalemaza hadi wachezaji wetu. Yaani wewe ukigusa mchezaji wa Simba wa Yanga filimbi, haiwezekani. Ndio yale unapokuja kukutana na waamuzi kutoka mataifa ya watu wengine, unakutana Marekani unasema tumenyongwa. Sikiliza wewe, waamuzi wako wamekulemaza.
Kwa hiyo kumbe huwa inaanzia ndani,
Inaanzia ndani. Umegusa tu kidogo, kuna mfano, kuna mechi nyingi tu filimbi za ovyo. Unawaza huyu mwamuzi anajua kwamba mpira wa miguu unahitaji intensity. Kwa mimi nikuombe Kibu, naomba nikukabe, Pacome naomba nikukabe, haiwezekani. Ndio maana ukikutana na waamuzi wanaojitambua, waamuzi wenye beji za FIFA na CAF, huje kusikia nafanya uhuni, ndio yale yale, waamuzi katunyonga, mwamuzi kimekuta. Sikiliza wewe, waamuzi wetu wanapaswa kubadilika, kuondokana na haya mambo. Huo ndio uhalisia. Unataka sawa, hutaki endelea, atakujaje kila siku. Wewe unadhani kwa nini waamuzi wetu hata kwenye chane tuwapate? Hapa tunaanza AFCON kama chani tu ambayo inahusisha wachezaji wa ndani hujachezesha. Hiyo mechi ambayo inahusisha kina Sadio Mane, wewe utakupa mechi wewe?
lakini si wameonekana wakienda kwenye michuano iliyopita ya kombe la shirikisho.
Michuano gani?
Kombe la shirikisho
Wewe unakuwa Saidi ya fundi, nyanyua kibendera, shusha. Nenda kati kule.
si moja ya mafanikio, lakini
Hakuna mafanikio hayo, hakuna. Ligi ya tano kuwa na waamuzi ambao kuwachungulia hivi kwa tochi sio mafanikio. Sisi kwa ligi yetu tulipaswa kuwa na waamuzi ambao leo mwamuzi yuko Cairo anachezesha mechi ya ligi ya mabingwa yuko kati, Ahly na Mamelodi, Orlando si na nani, hakuna. Kwa nini? Wanatazama ambayo tunayoyafanya huku, kwa sababu mpira ucheze chumbani na mke wako, tunakuona uwanjani, maamuzi yako una react vipi? Mwamuzi anatukanwa, anapanikiwa na wachezaji, yupo tu, haiwezekani. Hutoi onyo mahali pa kadi, hutoi kadi.
Mahali pa kutotoa kadi unatoa kadi, hueleweki. Unaipata? Sasa waamuzi wetu bado wana changamoto kubwa sana, wanapaswa kujirekebisha. Tusipoyasema haya atayasema nani? Maanake kama hutaki tuyaseme kuhusiana na waamuzi, acha uamuzi, kachezeshe kikoba.
Waamuzi.
Tuachie mpira wetu. Kama hutaki sisi tuseme. Iko namna hiyo.
Okay, sawa sawa, lakini pia bwana, nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana, lakini pia kulikuwa kuna sakata lilikuwa inaendelea hapa kati linamhusu Andabwile. Ni kuhusiana na kile ambacho.